Na kisha baada ya huyo mwamuzi kufa,
Then they fall back to sin.
kisha wanarejea kwa dhambi, kisha Mungu anawahukumu kwa wakati mmoja.
Then God judges them. At one point, hallelujah, after the judges, then who ruled Israel after that?
Haleluya. Baada ya waamuzi, ni nani alitawala Israeli?
Yeah? After the judges? Mko sure? Ni wangapi wanasema the kings? Mimi nainua tu hivi tu. Acha tuone kama acha tubahatishe tu. After that, God raised them the king.
Baada ya hiyo,
But before the king, you remember there was the prophet.
kabla ya wafalme, unakumbuka kwamba kulikuwa manabii.
Hallelujah.
Haleluya.
That journey went until the Messiah came.
Hiyo safari iliendelea hadi wakati ambapo Masihi alipokuja.
Look, look, look. That's why the Bible says, the law and the prophets.
Ndio maana Biblia inasema sheria na manabii.
After the law, because you see the law was introduced in the Exodus,
Baada ya sheria, maana unaona ya kwamba sheria zilitangulizwa pale kwenye Kutoka hadi kwa manabii.
and until the prophets. Hallelujah. And when Christ came, he says, I did not come to abolish the law
Haleluya. Na wakati ambapo Kristo alikuja alisema kwamba si kuja kuangamiza sheria na manabii.
and the prophets. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Look, look, because I don't want to lose you.
Maana sitaki nitazame, maana sitaki kuwapoteza.
When Israel lost their visitation,
Wakati Israeli walipoteza mtembeleo wao,
when they did not recognize the hour of their visitation,
wakati ambapo hawakutambua saa ya mtembeleo wao, nitazame,
look, look, look at me. They lost their blessings.
walipoteza baraka zao.
Remember Christ looking at Jerusalem?
Kumbuka Kristo akitazama Yerusalemu
And he wailed. He cried. He was wailing. He said, "Oh Jerusalem,
na kisha akahuzunika na kulia akisema, O Yerusalemu,
how I wish you knew the hour of your visitation.
laiti gani natamani mlijua saa yenu ya mtembeleo wenu, lakini msijali,
But don't worry, you will never see me again."
hamutawahi kuniona tena.
Why was that contestation?
Kwa nini kulikuwa na hayo majadiliano?
Because of what we read in Galatians chapter 3.
Maana kwa sababu ya kile ambacho tulisoma kwenye Wagalatia sura ya 3.
Hallelujah. Look, look, look.
Tazama, walikuwa wakijadiliana kati ya sheria ya Musa, haleluya,
They were debating between the law of Moses. Hallelujah. And the owner of the law is here.
na mwenye sheria yuko hapo.
Jesus himself appeared, and they are debating with him about the law.
Yesu mwenyewe amekuja na wanajadiliana naye kuhusiana na sheria.
So they did not believe because they depended on the law.
Hivyo hawakuamini, maana walitegemea sheria, lakini kule mwanzo walikuwa katika roho.
But in the beginning, they were in the spirit. They were in the spirit. Even when they settled in the land, they were worshiping God well.
Walipotulia kwenye nchi,
Joshua was there.
walikuwa wakimwabudu Mungu vyema wakati ambapo Yoshua alikuwa pale.
But how comes now the law has come?
Lakini haiwezekanaje ya kwamba sasa sheria imekuja?
They have abandoned the one they were worshiping.
Wamemwacha yule ambaye walikuwa wakimwabudu, na sasa wanafuata sheria, sheria ya siku ya Sabato, sheria ya sherehe, sheria yoyote ile.
Now they are following the law. The Sabbath law, the festive law, I don't know which law. So the Bible is asking, he was asking them, was it in vain that you are abandoning faith?
Hivyo Biblia inauliza, alikuwa akiwauliza, je, ilikuwa ni bure ya kwamba mnaachana na imani?
That's why the same thing God is asking you, the church. Look here.
Jambo sawia ambalo Bwana anauliza kanisa, jinsi ambavyo ulianza ulipoingia kwenye huduma, jinsi ulivyokuwa huna hatia, ulikuwa mwaminifu, ukitembea kwa utakatifu.
The way you started in the ministry, the way you were innocent, faithful, walking holy, what happened to the first love of Revelation chapter 2?
Nini ilitendeka kwa upendo wa kwanza wa Ufunuo wa Yohana sura ya 2?
Is it that you started in the spirit, now you are in the flesh?
Je, ni kwamba ulianza katika roho na sasa uko kwa mwili?
You used to come early to church.
Ulikuwa ukija makanisani mapema, ulikuwa ukifunga, ulikuwa ukienda uinjilisti.
You used to fast. You used to go to evangelism. Siku hizi you are too busy in your own business.
Siku hizi una shughuli nyingi sana na biashara zako mwenyewe.
You are coming Sunday to Sunday.
Unakuja Jumapili hadi Jumapili.
No fellowship, no prayers.
Hakuna ushirika, hakuna maombi.
Mimi nilikuwa busy, nilikuwa kazi.
Mimi nilikuwa najishughulisha maana nilikuwa kazini.
Can it be that the Lord is asking the church today?
Je, yawezekana ya kwamba Bwana anauliza kanisa siku ya leo,
It was it in vain for you to believe,
je, ilikuwa ni bure kwenu nyinyi kuamini, kumpokea Roho Mtakatifu, kumpokea ahadi, kuzipokea baraka,
to receive the Holy Spirit, to receive the promise, to receive the blessings, and then you have turned back to the flesh?
na kisha mmerejea kwa mwili?
Siku hizi tu ni masengenyo.
Siku hizi
Stori za jioni ni masengenyo tu za watu wengine. Eh? Venye kanisa ilikuwa, nani alikuwa amekaa wapi, nani hata hakuwa na unaona leo, hata leo hakuabudu. Ni kama ako on suspension. Eh? Sasa wewe ndio mpelelezi wa mambo za watu wengine. Na ulianza ndani ya roho, ulikuwa unapenda Mungu, ulikuwa unaingia church mapema. Ulikuwa unatembea na utakatifu na unavaa mzuri. Siku hizi hata umeanza kushikashika, unashika iwe tight. Siku hizi hata uvai koti. Eh? Utasema kuna joto. Ati unajua siku hizi hizo nguo ni mingi, si ni kweli? Sasa ndio umejua ni mingi. You started with the spirit, you are finishing with the flesh.
Ulianza na roho, sasa unamalizia na mwili.
And then the Lord is asking, that does the promises of God even one have ever failed?
Na Bwana anauliza, je, kuna ahadi hata moja ya Mungu ambayo kama ilipotea?
Why are you not waiting upon the Lord even in your situation, whatever you're going through?
Na je, basi kwa nini haumsubiri Bwana hata katika hali yako ambayo unapitia sasa hivi?
Some people have abandoned faith because of persecution.
Baadhi ya watu wameachana na imani kwa sababu ya kutusiwa.
When you read the book of Mark chapter 4,
Unaposoma kitabu cha Marko sura ya 4, unaona ya kwamba wakati ambapo neno lilikuja,
you see that when the word came, no, when yeah, the word, when the seed was spread, mbegu, representing the word, everybody look here, immediately the sun came.
wakati ambapo mbegu zilitawanywa zikiwasilisha neno, kila mtu tazama, ghafla bin vu jua ikaja, jua ikakuja na kuzimaliza zile mbegu.
Sun, jua ikakuja, and scorched the seed. That scorching, that sun representing persecution.
Huko kuchoma kuna wasilisha ile kukataliwa.
Look, look, look. Whenever you receive the word, like even today,
Wakati ambapo unapokea neno hata siku ya leo, subiri mateso.
wait for persecution. Whenever you're close to God and you're feeling like now, Lord, come, I feel I'm ready now.
Wakati ambapo uko karibu sana na Mungu na unahisi ya kwamba Bwana njoo sasa, niko tayari.
That time is when the devil will strike.
Huo ndio wakati ambapo Bwana, wakati ambapo shetani atafika.
Every time you come out of the meetings of the Lord,
Wakati wowote unapotoka kwenye mikutano za Bwana,
unapitishiagiwa moto, moto, moto.
unapitishiwa kwa moto, moto, moto,
Mpaka unashindwa kwani nime lose njia ama what is happening?
mpaka unashangaa iwapo umepoteza njia ama nini imetendeka.
The more you seek God, the more you are loving God, the more persecution come,
Zaidi ambavyo unamtafuta Mungu, ndivyo zaidi ambavyo unamjua Mungu, ndivyo mateso yanavyokuja mengi, ndivyo shida zinakuja nyingi,
the more troubles come. They are coming to discourage you, to make you lose hope in Jesus.
zinakuja kukushusha moyo, kukufanya ukapoteze tumaini kwa Yesu.
The devil is always keen to snatch the word.
Shetani kila wakati ni makinifu sana
To snatch, kuiba.
kuiba ile neno.
John 10 says what?
Yohana 10 anasema nini?
The enemy come to steal, kill, and destroy.
Ya kwamba adui anakuja kuiba, kuua na kuangamiza.
He's in a very big mission.
Yuko katika misheni iliyo kubwa sana.
Wakati umeamua malaini na sitaki marafiki, sitaki dhambi, nimeamua kusimama na Yesu, sita compromise. Hapo ndipo mashida zinakujaga na watoto wao kukuondoa kwa Mungu. Tupigie Yesu makofi. Salimie jirani. Hebu muulize ni kweli ama si kweli. Amesema nini? Si ni kweli? Wakati sasa kuna starehe za maisha sasa, hata uombagi, hata ufungagi. Shetani hawezi kuletea temptation, unaishi maisha ya amani. Eh? Mpaka unasema, na hii ati ni neema. Hakuna neema iko hapo. Hakuna, ndugu yangu. Ni neno ilienda. Wakati neno imeondolewa na shetani, imani imeondolewa, shetani hana biashara yote na wewe. Lakini wakati anakudunga hapa, tulisoma pale lazima aguze nini? Mguu, si ndivyo? The heel, si ndivyo? Wakati analeta hii mwiba wa Paulo, analeta hii ingine, wewe wacha kunungunikia Mungu. Shukuru Mungu, jua uko katika njia iliyo bora. Wakati mateso yanakuzunguka, mambo ni mingi, unashindwa kweli, na Mungu nilisahau. Na kweli kwa nini mimi? Daudi alijaribu. Enda soma Psalm 73 yote. Andika hapo.
Enda usome Zaburi 73 yote.
Utaelewa kile nakwambia. Daudi aliambia Mungu, Mungu, mimi ninakuomba, mimi ni mwaminifu, mimi ni kila wakati nafunga, natafuta uso wako, lakini kila asubuhi majaribu, kila asubuhi shida. Na maadui wangu huko hawaombi, hawakuhofu. Wao wanapiga tu high five huko. Majumba makubwa kubwa ni yao. Magari makubwa kubwa ni yao. Hawana magonjwa, hawana stress. Wanaishi maisha mzuri hata mpaka akamuuliza Mungu, na kweli wewe, is it just? Then utasikia jibu ambao anapewa pale na Mungu. Anaambia hao watu, Umewaona mzuri? Bwana asifiwe. Haleluya. Anaambia hawa watu don't envy them, usiwatamani maisha yao.
Usitamani maisha yao.
Angalia hapa nikimalizia. Nimewaweka mahali slippery hivi. Slippery pale pameteremuka na pana nini?
Mahali ambapo pameteleza.
Panateleza good. Ya kwamba wakati wataanguka hakuna kurudi tena. Enda usome Psalm 73.
Enda usome Zaburi 73.
Beta wewe umeokoka, mara mingi unatelezaga unaanguka, Mungu anakuinua. Si ni kweli? Wao wakienda chini, they go and they are forgotten to the lake of fire.
Wanaenda na kusahaulika kwa ziwa la moto.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So God gave promise to Israel.
Hivyo Mungu aliwapa Israeli ahadi.
And why did they not receive it?
Na ni kwa nini hawakuipokea?
They lost it because they lost the time of their visitation. Meaning,
Walipoteza, maana walipoteza wakati wao wa mtembeleo, kumaanisha walimkataa Masihi.
they rejected the Messiah. Look here as I'm finishing.
Tazama hapa tunapoyamaliza.
The danger of rejecting the true salvation this hour.
Hatari ya kukataa,
Be careful, sana.
kuwa makini sana.
Look here. Look, everybody.
Tazama.
This is the takeaway home. Listen.
Huu ndio ujumbe wa kupeleka nyumbani.
The danger of walking in a gray area. Leo uko moto, kesho uko baridi.
Hatari ya kutembea katika mahali ambapo hueleweki. Leo uko moto, kesho ni baridi.
They have made Israel to be at war until today.
Vuguvugu. Imesababisha Israeli kuwa kwa vita hadi siku ya leo.
Every time in the news, Israel.
Kila wakati kwenye habari ni Israeli.
And you wonder, we worship the God of Israel.
Na unashangaa tunamwabudu Mungu wa Israeli.
But even today, there's no cripple walking there. There's no revival.
Lakini mpaka siku ya leo hakuna kiwete ambaye anatembea pale, hakuna uvuvio.
That is done rejecting the eternal blood of Jesus.
Na hiyo kukataa damu ya milele ya Yesu iliwafanya Israeli siku ya leo
Look, made Israel today to pass through the 70 weeks of Daniel.
wapitie zile majuma 70 ya Danieli.
Hallelujah.
Haleluya.
They were promised a good land.
Waliahidiwa nchi nzuri.
I wish we had time and look at that land flowing with milk and honey.
Laiti gani tungekuwa na muda na tutazame nchi hiyo iliyojawa na maziwa na asali.
But that land is not where they are today.
Lakini hiyo nchi si mahali ambapo wapo siku ya leo.
So for God to bring the millennium rule,
Hivyo kwake Mungu kuleta utawala miaka 1000, tupe mchoro.
give us a diagram. Hallelujah.
Haleluya.
He want to come and complete his promise to Abraham.
Anataka kuja na kukamilisha ahadi yake kwa Abrahamu, mahali ambapo atakuja
Where he will come in this millennium rule. For me, I'm waiting for it.
katika utawala huu wa miaka 1000. Kwangu mimi nausubiri
When Christ will be the King of all world.
wakati ambapo Kristo atakuwa mfalme wa dunia yote nzima,
And we who have been following him
na sisi ambao tumekuwa tukimfuata
will rule with him like governors, presidents.
tutatawala na yeye kama marais na magavana.
Hallelujah.
Haleluya.
And the land of Israel will now be bigger than the way you see it.
Na nchi ya Israeli sasa itakuwa kubwa kuliko jinsi ambavyo inaiona sasa.
Or he will take from the Wadi of Egypt, from the Wadi of Egypt
Atachukua kutoka kwenye sehemu ya Misri
up to the Euphrates River.
hadi kwenye mto wa Euphrates.
He will come and take the whole land, and now it will have a title of the Israel.
Sasa itakuja, ataichukua yote, na sasa itakuwa na cheti ya kwamba ni nchi ya Israeli.
Then he will build a city
Na kisha ataujenga mji na hekalu katika mji huo,
and a temple in that city where we shall go every year to worship.
mahali tutaenenda kila mwaka kumwabudu.
Hallelujah. And that time the devil is ako huko chini in abyss.
Haleluya. Na wakati huo shetani yuko kwenye shimo lisilo na mwisho.
Imagine just one day without the devil.
Wazia siku moja tu bila shetani
Itakuwa ni sherehe, sherehe, sherehe tu na high five.
itakuwa ni sherehe.
Ya kwamba shetani ameshikwa na hakuna, unajua hakuna kitu mbaya. Hey, hakuna kitu mbaya. Kama sasa kuna wale watakuwa wanasherehekea na wengine watakuwa sasa wako side ile nyingine. Hebu salimia jirani, ulize utakuwa side gani? Atakuwa side gani? Na bado anachelewa kuja church. Na anakataa kufunga, na anakataa kusikia injili. Na anakataa kutubu, na anakataa kuachana hiyo dhambi. Saa hizo hakuna kuwa na dhambi yoyote na tawala hata moja. That 1000 years. Unaona pale? The millennium rule ile.
Hiyo miaka 1000, utawala wa miaka 1000.
Can you see it very well?
Je, waweza kuiona vyema?
Hallelujah.
Haleluya.
There will be no disease.
Hakutakuwa na magonjwa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
All this is in the third state of redemption of man.
Haya yote iko katika hali ya tatu ya ukombozi wa wanadamu.
And now, hallelujah, after this 1,000 lane,
Na sasa, haleluya, baada ya utawala wa miaka 1000,
and then the great white throne judgment,
kisha kiti cheupe cha enzi ya hukumu,
when now we enter the eternal state,
wakati ambapo sasa tunaingia katika Ile hali ya umilele.
Then that curse we saw in Genesis
Kisha hiyo laana ambayo tuliona kwenye kitabu cha Mwanzo
will be reverted back.
itarudishwa nyuma.
Hallelujah.
Haleluya.
We shall go to the innocent state of man.
Tutaenenda kwenye ile hali ya kutokuwa na hatia ya mwanadamu katika mbingu mpya, ni mbingu mpya, dunia mpya na Yerusalemu mpya.
In the new heaven, new earth, new Jerusalem. The dwellers of that city could have clapped to the Lord.
Wakazi wa mji huo wangepigia Bwana makofi.
Finally, when now sin is defeated,
Hatimaye wakati ambapo dhambi imeshindwa, uumbaji umerejeshwa,
creation is restored. Yani umbwa hawezi kukuba, hakuna
ya kwamba mbwa hatabweka,
hata nyoka hawezi kuuma.
hata nyoka hawezi kukuuma.
In this millennium rule of Christ.
Katika utawala huu wa miaka 1000 wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm telling you, there is hakuna, what are you?
Ninawaambia.